Thamani yako ni kubwa sana. Subscribe, weka on notification kama hujafanya hivyo, upate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Karibu. Pande mbili zinazopigana, Urusi pamoja na Ukraine, zote zimeshakwisha kuwahi kutoa ahadi ya kuhakikisha kwamba zinaingia katika maelewano ya mazungumzo na kuweka mitutu ya bunduki pembeni ili mwisho wa siku basi vita iweze kukoma. Lakini jambo hilo limezidi kuwa gumu sana tangu mwaka 2023 uanze. Hakuna yeyote yule ambaye mpaka sasa hivi anawiwa kuweza kufanya majadiliano na mwenzake. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimezidi kutokea ni mshangao mzito sana, hasa kutoka katika taifa la Ukraine kwa tarehe 3 ya mwezi kwanza mwaka 2023, ikionekana sasa chifu wa majeshi ya Ukraine ametoa kauli nzito sana ambayo imeonyesha majeshi yake yatakuja kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi kabisa, tofauti na majimbo yale ambayo yalikuwa yamechukuliwa na Urusi. Huyo alinukuliwa na chombo cha habari cha Crux. Naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.